Wazee wa ukoo wa Umira Kager wamefika jijini kutoka Nyanza. Kisa na maana kifo cha Okuthe baada ya kuzirai na kuteketezwa kwa maiti yake.
Mkosi bwana, unavyoona hapa mimi, sisi watatu hivi, sisi ni Wajaluo, sisi tunatoka Ugenya, sisi ni watu wa jamii ya Kagera. Mkosi, hatuchomi watu wafu.
Ni kizaazaa kilichozua mgawanyiko kati ya wake zake wawili, Ruth Okuthe na Zawadi Khadija. Kisa na maana, mkewe wa kwanza alifanya mazishi kwa kuteketeza maiti ya Okuthe bila kuzingatia mila za Umira Kager na kisha kufanya ibada hii ya wafu bila ya maiti na badala yake kutumia picha yake.
Mr. Okuthe deserved a better send-off than this.
Ilitarajiwa angezikwa leo nyumbani kwake Muhoroni.
Ana boma lake, ana boma lake na nyumba kubwa kama hii. Sasa mambo yalikuwa yanaendelea huku, watu wanashughulika shughulika kama kawaida, kufyeka na kutafuta kuni, kufanya mipango ya ng'ombe, unajua shughuli zetu za kawaida.
Inadaiwa Okuthe alikuwa ameandika wosia wa kutaka maiti yake kuteketezwa, madai tuliyojaribu kuthibitisha na mjane wake Ruth, lakini akakataa kuzungumza nasi nyumbani kwake. Na licha ya wazee hao kufahamu hayo, wanaonekana kufumba masikio.
Mila ya Kijaluo lazima kitu kizikwe.
Je, huu ni mzozo wa mali?
I am not contesting for anything.
Na bado wanasisitiza lazima wapatiwe mwili, lakini katika chumba cha kuteketeza maiti tukathibitisha maiti ya Okuthe iliteketezwa siku ya Alhamisi.
All he told me was, should I die, don't last more than 3 days. Put me on wepesi, because he used to ship people on wepesi.
Ukoo huu wa Umira Kager unarudisha kumbukumbu za SM Otieno. Ni wazee wanaosema watapiga kambi jijini mpaka wasuluhishe swala hili, na iwapo watarejea nyumbani lazima mazishi kufanyika.
Lakini mila ya Kijaluo lazima kitu kizikwe, ama ndizi, stem, hiyo stem ya ndizi.
Ni chumba kidogo cha kuaga wafu, lakini kwa familia hii ya Okuthe kimeibua mgawanyiko mkubwa. Maiti yake tayari inasemekana kuteketezwa, lakini ukoo wake bado unaendelea kudai mwili. Je, watachukua hatua gani? Purity Mwambie, KTN leo katika chumba cha kuteketeza maiti cha Lang'ata.